Bwana, wanasema ni siku ya mnyama na Young Africans pia Taifa Stars, usisahau, usiache kwa nyuma bwana. Wana Simba leo wana tashwishi, tunasema tashwishi ile pale. Mambo vipi mjomba?
Sawa, vipi hali zaidi?
Safi, umetulia?
Ah, nipo vyema kabisa.
Majina yako yalitimia?
Mimi jina langu naitwa Habibu Zuberi Isa.
Habibu Zuberi Isa.
Yeah.
Ni mshabiki wa mnyama kama sikosei, eh?
Usiulize tena, ndo kama nyimbo ulizotangaza mdomoni kwako basi ndo kinywa kinachonena. Mimi si
Kitu gani ambacho kinakupa furaha siku ya leo? Maana tumeona wanajangwani wametambulisha Mohamed Hussein timu kapteni wenu bwana, lakini wewe una furaha sana, unapiga jogging hapa. Kitu gani ambacho kinakufurahisha?
Mohamed Hussein kwanza tunampa ni heshima yake, ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Sisi kama ule mtoto tumemlea miaka 11, ikifika miaka 11 mtoto kama unaweza kukaa naye, unaweza kumgea hata ndugu yako wote akaenda kuishi naye, huwezi kukaa naye hata kitanda kimoja sababu ashakuwa mkubwa.
Mbona kuniambia kwamba mmempa ndugu yenu kwa ajili mmesha miaka mingi?
Ashakuwa mkubwa, mimi siwezi kukaa naye tena, mwache aende kwa mjomba wake akaishi. Hata mjomba wake sababu hawezi kukaa naye chumba kimoja, ataishi na ndugu zake wenginewe.
Ni heshima gani anastahili kuipata Mohamed Hussein Simba?
Alifanya vizuri na paka timu ya taifa anaifanyia vizuri. Sio mbaya sana kutoka. Na vivyo kwanza akachelewa katika kutoka katika klabu ya Simba. Alitakiwa aondoke pengine katika miaka 9 aliyokuwa pale Simba, alikopo atoke aende akacheze timu nyingine.
Lakini wenzako wanahuzunika siku ya leo na wengine wamemunfollow bwana. Unawaambia nini watu kama hao?
Hao si watu wa mpira. Simba walitoka watu wengi sana. Alitoka mzee wa kubana jicho akaenda Yanga akamtangaza usiku. Unaona bwana, alitoka huku kaenda Yanga. Upo hapo bwana ndugu yangu bwana. Katoka hapa huyu Mzambia nani huyu Chama kaenda kule.
Chama.
Mkude kaenda kule. Hivi ni vitu vya kawaida. Unajua mchezaji mpira sasa kama unavyoona mtu ukifungua bao wewe itakwenda mpya ni sawa sawa la kawaida tu.
Wapinzani wakimchukua mchezaji wenu au baadhi ya wachezaji wenu wamewachukua, wanawatumia kidogo na mwisho wa siku wanawatua bwana. Unadhani kwa Mohamed Hussein itakuwa hivyo?
Unajua siku zote sehemu yote kama ukifanya kazi kuna sehemu fulani utumishi wako, kuna sehemu unakwenda ndio kuchukulia mafao yako. Sasa utumishi wa wachezaji wetu sisi Simba, kuna sehemu sisi tunajua moja kwa moja tunaenda kuwapeleka sehemu pale watakaa, manake pale ni sehemu ya kulelea wazee. Ukifika muda wako uchukua mafao yako na urudi nyumbani kwenda kuishi.
Kwa usajili uliofanyika mwaka huu kwa timu yako ya Simba Sport Club, unadhani mpinzani ukikutana naye utampiga ngapi au mtakula ngapi nyewe?
Maneno yataona na macho yako yataona na mdomo utakuwa unapapasa jinsi ya kuzungumza maneno. Sasa hivi watoto kuzungumza sababu kila kitu wewe bado hujakiona. Mimi naona mazoezini, kwenye mechi sijawaona. Nielewe vizuri sana. Watu wa Yanga walikuwa na hapa kila kitu, Mpanzu wetu, Mpanzu wetu, wengine wanakuambia tutamuona pale tutamtangaza. Kumbe Mpanzu mwenyewe kumbe anaenda kumtangaza beki wetu sisi namba 3. Ni wote wetu tunafariji kwa kutuchukulia sisi wachezaji wetu, maana akiondoka pale sio na kinyongo. Kumbe kuna sehemu zingine za kwenda kuishi wanafanya kazi zinginewe.
Na tumeona Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye ana heshima sana. Kama uliona ile moja, afisa habari wa timu pinzani alisema kwamba hawana mchezaji wa kumfidia Mohamed Hussein, na ndio maana wamekuwa wakipiga makelele, lakini Mohamed Hussein alikanusha na kusema kwamba mnatakiwa muwe na adabu. Umeona wachezaji wengi sana waliopita pale Simba na kwenda timu pinzani wamekuwa baadhi wakirushia maneno timu ya Simba, lakini kwa Mohamed Hussein hiyo hakuna. Wachezaji wanapaswa kujifunza kiasi gani kwa Mohamed Hussein?
Sio Mohamed Hussein. Katika mchezaji wote wa Simba mzao mwenye kujitambua aliokaa Simba katika maisha yake aliyopata mpaka anakopa katika maisha yake hapo vizuri, hamna hata mmoja akalopoka maneno yasiokuwa na adabu. Lakini wageni wanaweza wakatoka pale wakaenda kule, waandishi wa habari katika vilabu vinavyokwenda, kuna maneno wanaambiwa zungumza hivi ndani ya media, basi mambo hayo yafanyike.
Tumeona watu wengi wakitoka Simba hamjafanyia baadhi ya watu sherehe kubwa sana. Kwa Mohamed Hussein nimeona kama semaji alisema kwamba Mohamed Hussein ana siku yake ya Simba Day. Mmejiandaje kama mashabiki kumpokea Mohamed Hussein siku ya Simba Day?
Hatuna wasiwasi, hatafanyiwa kama anavyostahili. Sisi hatuna ugomvi naye na yule mwanetu, na alitumikia Simba anavyostahili, hatuna ubaya naye. Kama siku ya Simba Day atamuita, akifika pale atafanya kilichokuwa nacho, Simba atamkabidhi. Hatuna tabu naye, hatuna ugomvi naye, kaondoka kwa adabu na heshima na viongozi wa Simba wapo naye, hatuna ubaya naye, ni mchezaji mzuri, tunaomba katika maisha mema atakapokwenda kule akafanye kama alifanya Simba. Sababu Yanga walimwona mchezaji kama Simba hapa kafanya mazuri, ndio Yanga akamtaka. Mohamed Hussein sio mchezaji mbaya, hamna klabu isomtaka. Klabu wengi, timu nyingi zinamtaka Mohamed Hussein wakacheze kama kwake kutumikia kikazi. Mimi kwa ndugu yangu naomba mambo aliyofanya Simba awe na adabu na ndugu zetu kule sehemu wanakwenda wafanye vile vile.
Awe na adabu bwana.
Awe na adabu kama jinsi alivyo.
Mko tayari kupokea mashambulizi kutoka kwa mwajiri wenu wa zamani?
Mashambulizi kwa nani?
Zimbwe ni mchezaji ambaye anapanda na kushuka.
Sasa Messi atakutana na watu wenginewe.
Je, kuna mtu ambaye atamkaba Mohamed Hussein kwa unavyoona wewe?
Ndio kama nikwambia subiri. Tutakuwa kiwanjani mimi naye, kuna siku tutatafutana, tutaelezana maneno haya. Siwezi kuzungumza maneno haya sasa hivi kama kule. Siku zote hata dawa unavyoandikiwa hospitalini unaambiwa dawa hii katumia mara 3. Sasa utakapokuwa na maendeleo zile dawa kuna siku za kuishia.
Kama dawa zako ulikuwa unajua utakuja kupima tena bwana, zile dawa ulizonipa dokta mimi bado hazijanifaa, utabadilishiwa dozi nyinginewe.
Watu wengi wanasema kwamba utambulisho ambao utazima utambulisho wa Mohamed Hussein ni kumuona Faisal Salum Abdallah akija mnyamani pale. Una matumaini hayo?
Wewe subiri sasa ndugu yangu, kama watu wenye uwezo wanaanza kujenga fensi kabla ya nyumba kuiona wewe. Afu baadaye nyumba baada ya kuisha ndo watu wanaitizama vizuri, unajua rangi ilivyopigwa hapa nyumba hii inapendeza. Kuwa taratibu ndugu yangu, usio na wasiwasi na usio na haraka. Utawakimbilia wenyewe ndani ya Simba kwenda kumhoji mtangazaji mwenzio.
Lakini tumesikia kwamba mna wachezaji 7 kwenye chani kule. Nataka utudokezee kidogo kama umepata pata kidogo baadhi ya wachezaji wao kidogo.
Hiyo ni siri paka mtangazaji wetu tunapozungumza. Kuna vitu vingine havistahili. Sio yule, kuna wengine bado wapo hapo timu ya taifa. Baadaye itavotiji utawaona. Usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Simba sasa hivi tunakwenda taratibu kama unavyoona staili ya Chatu. Chatu anavyopita sehemu huwezi kumjua kama kapita. Sema unavyopigwa roba ndio utasikia unanunika wewe. Nani alokukaba?
Watu wanasema hizi furaha zote ni kwa ajili ya Elie Mpanzu kujiunga na Misri bwana.
Mpanzu Simba ni mchezaji wetu. Yule ana mkataba miaka 2. Tulikaa naye miezi 6 ipo hapa anakula na anafanya mazoezi. Sema kuna watu wengine. Sasa hivi unajua kuna klabu hapo unaweza kuwapa tangazo lako la biashara kwa kutangazia vizuri. Yanga. Yanga sasa hivi walikuwa ni wale ni watu wa kutangazia sisi wachezaji wetu. Na kwanza tunashukuru sana. Sababu Yanga ujue mawazo yao na akili zao. Neno moja akizungumza yule mtoto la wajuzi, basi hata ukienda Tabora ukienda wapi akili zao hizi moja. Sababu waliambiwa wavae vipensi wa uchi walivaa, vaeni misuli walivaa, weka nywele dawa walivaa, waliweka nywele zao. Sasa hivi vitu kwa wao sisi wakitutangazia wachezaji wetu sisi wa Simba tunasikia faraja sana. Na naombea endelee hivyo miaka yote na vigezo hivyo hivyo. Unajua siku zote ndugu yangu huwezi ukanunua jembe nyumba ya kupanga, utaenda kupalilia wapi?
Huwezi kununua jembe?
Nyumba ya kupanga.
Utaenda kupalilia wapi?
Wewe unaenda kupalilia wapi?
Sijaelewa msamiati, naona kama unanifunga.
Ala. Wewe uelewe ndugu yangu. Wewe jembe siku zote kama ukinunua uje kuna sehemu wewe ushanunua, ya unaanza kutoka hapo bwana mke wangu leo tuanze hapo tukapalilie. Sasa utanunua jembe wewe naishi nyumba ya kupanga unaenda kupalilia wapi? Na sehemu gani utaweka wewe? Sababu nyumba yako yenyewe chukua chumba kimoja kuna maplastiki ya maji kuna kabati. Teka jembe sehemu gani?
Bwana ni mafumbo lakini yanaeleweka bwana. Nataka utoe neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wamemwanifollow Mohamed Hussein na hawana matumaini na timu yao mpaka kumwanifollow, maana hawana matumaini na timu yao.
Hao ni wageni wa mpira. Unajua siku zote hata kwenye familia mnaweza kuzaliwa watu 10 lakini wawili wakawa wewe kwenye familia yenu. Kila kitu mnachokifanyia unajua naye kama wanaonewa. Sasa mpira unajua kwanza unatakiwa wewe mwenyewe uwe na mawazo ya kupenda mpira. Kuna watu wanapenda klabu kuliko kujua mpira. Leo hii kuna mtu anaweza kukata nauli hapa akaenda kiwanjani na nauli yake akapanda gari mpaka kiwanjani na anakata tiketi ya kuingia kiwanjani. Anatizama mpira lakini baadaye ile bao linavyofungwa na kuuliza bwana ndugu yangu eti bao lile kafunga nani? Wewe kiwanjani ulifuata nini?
Ujumbe ulionyooka kwa wana Taifa Stars bwana, ukiwemo wewe mwenyewe bwana, maana watu wengine mechi iliyopita walijitokeza lakini sio sana, ilikuwa ni hamasa sana. Ila mechi hii unatabiria nini kwako?
Timu ya taifa kwanza, naanza kumzungumzia kocha Morocco akiwa na wasaidizi wake, sababu vitu vile wapo wasaidizi wake wapo yeye na kocha magolikipa kila kitu. Unaelewa ndugu yangu? Ile mechi ya kwanza tulishinda bao 2. Kwa mtizamo wangu mimi wa mpira, Kagoma alikuwa anamwacha sana mbali, kuna wachezaji wenzio walikuwa wapo gap kubwa sana mpaka Kagoma kuna vitu alikuwa anacheza alafu si kwa kutaka. Sababu mpira katungeza kwa natani, lakini hamna mtu anayemuona pale kumgeza zile pasi, wanakuwa hapo mbali. Hivyo vitu kocha Morocco atavokaa kama hiki kitu utakirusha mapema, akae afikirie sana, atizame kuna vitu gani vya kufanya. Wachezaji watakiwa hapo ben. Mtu anapopata pasi unakuwa mwepesi mwenzo kujua mwenzangu ipo wapi, kakava utoe. Sasa unaenda kujificha kwa mtu unafanya kitu gani? Huu mpira sio uchoyo, sababu mkama kambini tukae kambini. Mnavokaa kambini maana yake mnajuana mawindo yenu. Wewe unapopata pasi hapa najua mwenzangu mimi nikimbia hapa. Na yule vile anakuwa na mtazamo wa kujua wewe. Unapopata pasi mimi natoka hapa na kwenda hapa, tunakwenda hivi vitu ndivyo stahili. Sasa hivi vitu watakiwa kae sana, sio pale kupanahangaika. Hata ndugu yangu wa timu ya Azam nani huyo? Namba 10 yetu.
Namba 10 yenu?
Namba 10 yetu ya timu ya taifa. Usiseme pengine kachukua Simba, swali siwezi kulizungumzia.
Faisal,
Faisal, sababu leo na kurudi huko nitamke masala mie kwangu sina paka taje viongozi wetu. Sisi tuna kanuni klabu ya Simba, tunapoki maneno paka msemaji aongee.
Msemaji aongee.
Unaelewa ndugu yangu? Alikopo anacheza pale kati alimweka yule kama mtu ajulikani namba gani anaicheza. Alijitahidi sana. Lakini sasa kuna vitu hawa wachezaji wetu wa timu ya taifa wasipende kuwa mbali zaidi na wenzie. Mwenzio unavyojua kabisa hapa kapata pasi, kuwa sehemu karibu akupe pasi pale na apate pumzi ya kukimbia ndio sehemu nyingine kuomba. Hivyo vitu havikae sana kuelewa. Alafu na huku nyuma vile vile mabeki wetu wasipenda sana masiara
kwenye mchezo wa leo.
Mchezo wa leo. Sababu mchezo wa leo unajua ndio muhimu wa kumweka timu ya taifa akae pale juu vizuri.
Sababu tukiwa na pointi 6, hata timu moja mechi moja tukitoa draw kidogo hapa na tubeba kwa pointi 6. Sasa hivi vitu wakae wavielewe. Watanzania wengi twende zetu kiwanjani. Mama Samia Suluhu katoa hela kwa ajili ya kutengeneza viwanja vingi kwa ajili ya timu ya taifa. Mbuga mama kaitangaza. Sasa hivi anataka kutangaza mpira wa Tanzania. Je, tumo? Sasa hivi vitu tunavyokwenda kwa Mama Samia Suluhu, twende tumbebe na si wenyewe tujibebe. Sababu unaambiwa duniani bila mama huwezi kuishi. Mtoto hawezi kukaa na baba, atasumbua baba yako enda kazini atakupikia nani nyumbani hapa?
Hakuna.
Sasa mama kaamua kujitolea, tuwe nao pamoja.
Shukrani sana.
Ah, tupo pamoja. Na msemaji wetu leo timu ya taifa asijisahau sana. Inabidi atembee kama anavyoona wenzie, wasemaji wa Simba, wasemaji wa Yanga. Hivyo vijio wanavyopita wasemaji wa Simba na Yanga, naye atakiwa apite, alete motisha. Acha ukaa kwenye TV kwa anazungumza zungumza bali zile swali hiyo kwa Tanzania hakuna. Utavojitoa wewe kwenye msiba wa jirani na wenzio watajua kuja kukuzika wewe.
Asante sana.
Sawa, ujumbe huo mfikie.
Ah, shukrani.